Ingia kikosini jana, tumepata mchezaji mzuri kwenye eneo husika na kwenye wakati husika. Atakuwa sehemu ya wachezaji ambao watafanya mazoezi asubuhi, yeye pamoja na Donald Ngoma. Mchezo pekee wa kirafiki huko Dar es Salaam tarehe 6 na Singida United na tarehe 12 pia, ingawa bado timu ambayo tutacheza nayo haijathibitisha. Hapa Morogoro hatutakuwa na mchezo wa kirafiki.
Rafael Daudi anasemaje baada ya kutua Jangwani?
Jambo jema kwake ni kwamba ametimiza kile ambacho yeye mwenyewe alikuwa nacho na ameomba ushirikiano kwa wapenzi wa Yanga, wapenzi na wanachama wa Yanga ili aweze kufanya kazi yake kwa ufasaha. Ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa na uwezo. Kwa miaka mitatu mfululizo amekuwa kwenye kiwango bora. Amefunga magoli 8 msimu uliomalizika, msimu juzi alifunga magoli 6. Na msimu wa kwanza yeye kuanza kucheza alifunga magoli 4. Kwa hiyo unaweza kuona kila msimu amekuwa anaongeza idadi ya magoli 2. Kwa hiyo nadhani amekuja kwenye timu kubwa, ni nafasi yake pia kuonyesha uwezo wake na pengine kufunga magoli mengi zaidi. Tumepata mchezaji mzuri kwenye eneo husika na kwenye wakati husika, na matumaini makubwa kwamba ataongeza kitu kikubwa sana kwenye timu.
Watamsahau Niyonzima.
Hilo umesema wewe. Huu ni mpira wa miguu, kila mtu anacheza kwa nafasi yake. Mimi naamini nafasi yake Rafael na wakati wake ni huu.